Wapendwa, katika siku hii ya leo ningependa tushirikiane pamoja neno la Mungu kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, mlango ule wa kwanza mstari wa 3 na mstari ule wa 4. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwa wafariji kwa wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mfariji. Bwana Yesu, hata ulipoondoka ulituahidi kwamba utatuma Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji katika dhiki zetu na tabu zetu zote. Tunakushukuru kwa sababu umetupa vipawa hivi vya kufariji. Katubariki hata katika neno hili. Utupe kukuona wewe Mungu uliye mfariji wetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Ndugu zangu, Mtume Paulo anazungumza neno la muhimu sana katika maisha yetu. Sisi sote ambao tunaishi, kuna vipindi ambavyo tunapita katika hali ambazo tunahitaji neno la mtu mwingine kama neno la faraja. Na hili ni jambo ambalo wanadamu wote tunapitia. Na tena hili ni jambo ambalo hakuna mwenye uzoefu nalo, kwa sababu tunapokamatwa na dhiki sote tunahitaji kufarijiwa. Na Bwana Yesu alipoweka hata ahadi ile ya kututumia Roho Mtakatifu, ni kwa sababu alijua kwamba ulimwenguni tunamoishi, kama alivyosema, tunazo dhiki ulimwenguni na dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, ni maneno ya Bwana. Kwa hali hiyo, hakuna mwanadamu anayesimama ambaye katika hatua fulani hahitaji faraja. Na wale ambao wanaitika kwa faraja na kuitafuta ndio ambao wanapona, na maana kwamba wanaweza kupita katika dhiki zao wakiwa na michubuko michache au wakiwa wameponywa kabisa. Kipawa hiki cha faraja ni kipawa cha asili, lakini Bwana Yesu kwa ahadi yake ya kutuma Roho Mtakatifu amekifanya ni kipawa maalum ambacho tunakipokea pia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni kipawa cha asili kwa sababu wanadamu wote, wawe wanamjua Mungu au hawamjui, wanapita katika vipindi ambavyo wanahitaji faraja na wanafarijiwa na kufarijika. Na kinakuwa ni kipawa maalum kwa sababu ni nguvu ya Roho Mtakatifu kwa wale waaminio, ambao katika dhiki zao kubwa sana ambazo kwa watu wengine zingeweza kuwaingiza katika tabu na hata kukatisha maisha yao, hawa wanaweza kufarijika na kuweza kusimama na kuendelea mbele. Na ndio sababu Mtume Paulo hapa analeta neno hili kwa upande mmoja kama ushuhuda kwa maisha yake mwenyewe na hali mbalimbali alizopitia. Tunafahamu mapigo aliyopitia Mtume Paulo katika kazi yake ya kuihubiri Injili. Tunafahamu mapigo ambayo kanisa limepitia, hasa kanisa la kwanza nyakati zile, kwa sababu ya kuihubiri Injili ya Kristo, jinsi ambavyo liliteseka. Na Paulo anapozungumza na kanisa la Korintho kwa lugha hii, anazungumza na kanisa ambalo anajua kabisa kwamba limepita katika hali hizo na watu wake wamepigika. Wakati mwingine ni humo humo ndani ya kanisa lenyewe wamekorogana, wakapigana wenyewe kwa namna moja au nyingine na kuingia katika dhiki hizo ambazo mwisho wa yote wakawa ni wahitaji wa faraja. Kwa hiyo Mtume Paulo analeta siri hii kubwa kubwa kwa kanisa, kubwa kwa watu wa Mungu wanaomwamini Bwana Yesu, kwamba sisi Wakristo na kanisa la Mungu tulitakiwa tuwe ni chemchemi ya faraja kwa wengine ambao wamedhikika na kupigika kwa njia mbalimbali. Ndugu zangu, hata sisi tulipoanza mtandao huu wa PATMO, mtandao wa maombi na faraja, ni wito ule ule, kwa sababu tunajua kwamba katika maisha haya watu wanapigika, wanadhikika na wanaumizwa. Kwa sehemu kubwa sisi ni mtandao wa watu wa namna hiyo ambao tunaitegemea neema ya Mungu na msaada wa Mungu kuendelea na maisha yetu. Wengine wetu tumeugua na tunaugua visivyosemekana, na katika kuugua kwetu tumekutana na Mungu na faraja yake, na hivyo tunaona na sisi tumo katika faraja na tumo katika kufariji wengine. Hii ndiyo nia yenyewe iliyokuwa nyuma hasa ya kuanzishwa kwa chombo hiki cha Patmo, kwa kujua kama kwa neno hili la Mtume Paulo kwamba kuna siri hii kubwa sana, kwamba sisi wenyewe tunafarijiana na kufarijika kwa njia ya maombi na hata kwa njia ya neno. Na hivyo baada ya hapo tukisimama, tunayo nguvu na uzoefu wa kuweza kuwafariji wengine ambao wapo katika dhiki. Ndugu zangu, nimewahi kukutana na watu nikiwa katika dhiki. Nimewahi kukutana na watu ambao wanakuja kunifariji. Hakuwa na neno la kusema, hakuwa na maneno mengi ya kusema, lakini machozi yake au machozi yao yalinigusa nikafarijika. Inawezekana kuna watu ambao hawana maneno mengi ya kusema kwa sababu wao wenyewe wako kwenye dhiki, na katika hali hizo anapokutana na mwingine mwenye dhiki kama ya kwake, hata machozi yake na huzuni yake anayoionyesha inatosha kumnyanyua mwingine. Na tena mtu unajiuliza kwamba ikiwa huyu kapita katika haya na amesimama mpaka leo, je, mimi mbona Mungu ni kama amenipendelea? Inawezekana wengine wetu tunaosikia neno hili tuko vitandani au tuko katika tabu na minyororo mbalimbali. Tujue kwamba sisi ni watu tunaofarijiwa na kufarijiana na Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu, na ndio maana ametupa kipawa hicho kwa ajili ya kutufariji. Na hakuna kazi iliyo bora kama ya kusimama na kufariji watu wengine wanaokuwa kwenye dhiki. Wanaoweza kujua siri hii ni wale ambao wenyewe wamepita katika dhiki na mambo magumu katika maisha yao, ndio wanaoelewa umuhimu wa kufariji wengine. Wafuasi wa kanisa la Korinto ambao Paulo anawaandikia walionekana kuwa wafariji, kufarijiana wao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hata wao walipigika na kuumizwa, waliteseka na kuteseka, na kwa hiyo wanajua vizuri hata anachokisema Paulo mtume hapa. Kipawa cha kufariji hujengeka kwa nguvu zaidi, ndugu zangu, kwa wale ambao wao wenyewe waliumia, waliteseka, walipigwa, waliugua, na baada ya hapo wakaweza kufarijika, ama wakiwa katika vitanda vyao au wakiwa bado katika tabu zao. Maana Paulo anapoyazungumza maneno haya yuko kwenye vifungo bado, lakini anaongea maneno haya makubwa. Faraja haiji pale mwishoni tunapotoka katika jambo, lakini faraja ipo hata tukiwa katikati katika dimbwi la taabu hizi. Lakini mioyoni mwetu tunapojua kwamba tumesimama na Mungu amesimama nasi na ametushika. Huyu mfariji anayetoka katika hali hiyo kwenda kufariji mwingine, maneno yake au machozi yake au hali yake yote nzima ni faraja kubwa kwa wale wanaoteseka. Na ndio sababu, ndugu zangu, tumeona kwamba tutafute njia hata kwa njia ya mtandao huu kuweza kuwa faraja kwa wengine. Faraja inaanza katika uzoefu wa yule anayefariji. Tukumbuke kabisa kabisa kwamba Bwana alipotuahidi nguvu za Roho Mtakatifu au kututumia Roho Mtakatifu, alijua maisha tutakayopitia, maisha tunayoyapitia, dhiki tunazopitia. Na niseme tena, hizi ni dhiki ambazo wote wanadamu wote tunapitia, lakini itikio letu linakuwa tofauti kwetu sisi ambao tunamfahamu Bwana Yesu. Itikio letu katika mapigo haya na huzuni hizi na tabu hizi ni tofauti sana na wale ambao hawamjui Mungu. Nimewahi kuona watu katika tabu zao na dhiki zao wanavyotukana na kukashifu kwa chuki hizo na mahangaiko makubwa, lakini vile vile nimeona watu ambao katika dhiki zao na tabu zao na maumivu yao walivyokuwa watulivu wakimgoja Bwana. Paulo kwa hiyo analeta huu kama ushuhuda wake kwamba katika kutembea na Bwana tunaweza tukapigika, tukadhikika, tukaumizwa, tukaugua na kupitiliza, Lakini ipo nguvu ndani yetu inayotusimamisha, kwa sababu kwetu sisi, kama anavyosema Paulo, kwetu sisi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hatufarijiani ili watu wasife, lakini tunafarijiana ili watu wafike mwisho mwema wa amani. Hata Bwana anapotuita tunakwenda tukiwa na tumaini, na hii ndio kazi kubwa ya faraja. Ni kweli kabisa Mungu ametupa huduma hiyo kwa sababu hiyo. Ndugu zangu, tunajua sote hakuna kipindi kigumu kama pale ambapo mtu umedhikika, umepigika, umeteswa, umeumizwa, ikiwa ni ugonjwa au ikiwa ni watu au vyovyote inavyokuwa, katika hali hizi ngumu. Na hao ambao Mungu amesimama nao anawapa nguvu za kupita katika maeneo au katika nyakati kama hizo. Tuendelee kwa kweli kumwomba Mungu atupe nguvu hizi. Lakini si nguvu za sisi wenyewe kusimama, lakini kwamba hata katika dhiki zetu na sisi nasi tukageuke kuwa wafariji wazuri wa wenzetu. Tukumbuke kwamba mfariji mzuri ni yule ambaye yeye mwenyewe amejenga uzoefu na yeye mwenyewe amepita katika hali hizo, na katika hali hizo anaweza bado kusimama na kusema neno la faraja. Peleka ujumbe wa faraja kwa mtu mwingine ambaye yuko katika dhiki. Hebu fikiria, ni kama mgonjwa kumtibu mgonjwa mwingine, lakini Bwana Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu ametupa nguvu hiyo. Si kwamba tunapofarijiana sisi wengine tunaofariji tuko vizuri sana, hapana. Ni kwa sababu tuna nguvu ndani yetu na tunajua kutoka katika hazina ya mioyo yetu na uzoefu wetu, tunajua kwamba tunacho kitu cha kumgawia mwingine ili aweze kusimama. Ni kama Bwana Yesu vile alivyozungumza katika Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 45 ule, akisema kwamba mtu mwema katika hazina yake njema hutoa vitu vyema. Na sisi ambao tumepita njia ya faraja, na kanisa la Mungu lilitakiwa lote katika umoja wake liwe limepita katika njia hiyo na kuyaelewa haya ninayoyasema. Kwa uzoefu wetu na katika hazina yetu njema, tulitakiwa tuwe tunaweza kutoa vitu vilivyo vyema vya kuweza kuwajenga na kuwafariji wengine. Mwalimu mzuri katika maisha ni yule ambaye mwenyewe kwanza alifundishika, alipofundishwa na akaelewa vizuri, huyu anaweza kumfundisha mwingine vizuri. Mzazi mzuri au mlezi mzuri ni yule ambaye yeye mwenyewe alilelewa akaleleka vizuri, na hivyo anaweza kumlea na mwingine akatokea vizuri. Vile vile Paulo mtume anatuambia mfariji mzuri ni yule ambaye yeye mwenyewe alipitia magumu, alipitia mapigo, alipita katika mateso, akafarijiwa, akafarijika, na huyo anaweza kuwafariji na wengine. Ndugu zangu, tumeitwa kwa huduma hii. Tumeitwa kwa ajili ya kufarijika sisi wenyewe tunapokuwa katika dhiki, kwa sababu tunamjua Bwana aliyetuahidi Roho wake Mtakatifu. Na yeye Bwana ni mwaminifu kwa ahadi zake. Tusikate tamaa katika dhiki zetu na tabu zetu, tujue kwamba yupo mfariji, na Mungu mwenyewe ndiye mfariji wetu kama anavyosema Paulo mtume. Na tunapokuwa katika faraja hiyo, na sisi wenyewe kwa uzoefu wetu tunaweza kuwafariji wengine, kama Paulo alivyosema, ili nasi tunapofarijika tuweze kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Na Mungu wetu atusaidie katika haya. Usikate tamaa katika hali yako yoyote, ikiwa ni kuugua, ikiwa ni mahangaiko ya wayo yote, ikiwa ni dhiki ya maisha, vyovyote vile, hali zote unazopitia. Kuna wengine wanalia kwa sababu ya kukosa uzao, kuna wengine kwa ajili ya ajira, kuna wengine katika hali zote za kuugua wako vitandani, kuna wengine ni kwa ajili ya ndoa zao, kuna wengine ni kwa ajili ya uchumba wao, kuna wengine ni kwa ajili ya misiba. Haya yote yote haya, ndugu zangu, tukumbuke ipo faraja. Na wewe unayemuona mtu wa namna hiyo, na wewe ni mtu wa Bwana na unamjua Bwana, utume wako ni kwamba nyoosha mkono wako, toa neno la faraja kwa mtu huyo aliyepo katika dhiki.
Kwa sababu ndio kazi tuliyoitiwa, na Mtume Paulo anatukumbusha jambo hili la muhimu sana. Na sisi Patmo ndio maana tumeamua kwenda na watu wa jinsi hiyo. Ukiangalia sura ya wale wengi waliopo katika Patmo, unaweza ukaona mwenyewe kwamba ni watu wa vipi. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja ambaye naye na wale wote ambao wanaendelea kuungana nasi. Ni kwa sababu tunajenga kanisa la Mungu, tunajenga watu wa Mungu, ndugu zangu, wafuasi wa Yesu Kristo, ambao wao wenyewe wanaweza kutumia uzoefu waliopitia kwa jinsi Mungu alivyowavusha katika tabu zao kuwa faraja kwa wengine. Na tunaweza tukawa faraja kwa wengine katika hatua yoyote. Sisi wenyewe tukiwa tunaugua, tukaweza kuwafariji wanaougua. Sisi wenyewe tukiwa tumepigika, tukawafariji wale wanaopigika, na jinsi hiyo. Na Mungu aendelee kuimarisha kipawa hiki. Sisi ndio wahudumu tunaoitwa kwa ajili ya faraja kwa wale ambao wanadhikika. Mungu akubariki sana. Nasimama katika utume huu na wewe utaona mambo makubwa. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa sababu umetupa huduma hii. Umetuchagua sisi kwa huduma hii. Kila mmoja mahali alipo anaijua siri hii kubwa ya kwamba yeye ni mfariji kwa ajili ya wengine. Bwana kaikuze faraja hiyo mioyoni mwa watu wako, ili nao wenyewe wakageuke kuwa wafariji kwa wale walioko katika dhiki. Tuma Roho wako Mtakatifu aimarishe kipawa hiki ndani ya kila mmoja wetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.